Ujue ndugu yangu, wale maneno uliokuwa umeongea pale amenichanganya sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Ujue mimi ni ndugu yangu na kujua A to Z. Wewe na yale mambo wapi na wapi.
Kaka, hilo sio shida. Mimi najua nini cha kufanya. Na ndio maana nikamwahidi. Ondoa shaka kwa hilo. Niamini mimi.
Ujue mimi nakuona kama muhuni muhuni, afu yule teacher anaheshimika hapa mtaani.
Mimi naamini siku moja utakuja kukubali. Hiyo sio shida. Wewe unavyonifikiria na mimi tofauti. Mimi watu kama unawataka sana. Tamuonyesha cha kufanya.
Sawa, twende.
Vero mwanangu, kuna tatizo gani? Mbona sikuelewi? Maana siku mbili hizi zote naona hauko sawa. Hebu niambie, mimi mama yako, usinifiche chochote. Kuna tatizo gani? Hapana Vero, mimi mama yako ninakujua vizuri mwanangu. Niambie, kuna tatizo gani?
Mwalimu, shikamoo.
Baba, mambo?
Ni mzima. Ila pole mwalimu. Nasikia katika wale wanafunzi vilaza amekusababishia matatizo kwa mwalimu mkuu.
Navyojua wewe ni mwanafunzi wa pale sawa, lakini upo kwenye listi ya wale wanafunzi ambao nilikuwa nimebaki nao. Umeyajuaje hayo?
Habari mimi zote za mtaani zipo hapa. Watu wananyima ugali lakini sio maneno. Upo mwalimu wangu?
Lakini hata hivyo mwanangu, kuna mambo ambayo nayasikia ambayo sio mazuri. Kama kweli umeshaanza hayo mambo, mimi kama mzazi wako nakushauri uache hayo mambo. Kwa umri wako bado kabisa kuyafikia. Mahusiano ya kimapenzi katika umri wako huo hayatokupeleka popote mwanangu, ila elimu ndio ufunguo wa maisha yako. Soma mwanangu, uje kutusaidia sisi wazazi wako. Si unaona baba yako amesoma, ana elimu yake, amejenga nyumba nzuri, anakusomesha na wewe mtoto wake. Hivyo mwanangu, kwa sasa nakushauri ufuate elimu, uzingatie masomo yako. Elimu ndio ufunguo wa maisha yako. Ukisoma wewe mwanangu, ukifika mbali unapata ajira yako, unatusaidia sisi wazazi wako. Si unaona watoto wa Mama Arabu wanaenda Ulaya, wanaletea magari wazazi wao. Wazazi wao hawana shida katika maisha. Na wewe kama utafikia hadi walikofikia wale, utatusaidia sisi wazazi wako.
Mi wala hata sikulaumu, kwa sababu kufukuzwa kwao wamejisababishia wenyewe.
Ina maana wewe unajua na sababu ya wale wanafunzi kufukuzwa?
Najua. Na sio kuna siku mwalimu mkuu alikuja pale shuleni akamkuta yule mwanafunzi Buda alikuwa anampiga mwenzake nusu ya kumuua.
Kwa hiyo unaondoka unaenda kutangaza Eliza malaya nini na nini, wewe inakuhusu nini boy?
Sasa kwani mimi nachokiongea cha uongo au blaza? Kwani chula si mwenyewe yule pale so hivyo chula yule pale teacher kaja class anaelekeza kwamba pale chula mwenyewe anacheketua ile ile hadi kwa maticha.
Wewe uongo nini na kuhusu nini? Wewe nakuhusu nini?
Yani afu hi
Sema mwanangu buda. Huyu asijitetee, huyu ndo alivyo, wewe ndo ulivyo mbobu.
so hivyo mimi hapa mimi namuelekeza kama blaza rafiki yangu, yani rafiki yangu
Unamuelekeza wewe nakuhusu nini mboi?
Kwa oa wewe tulia, blaza zako nani mshamba wewe?
mimi nakuelekeza chula yako anazingua, alafu yule pale mwenyewe malafu namng'ang'ania ng'ang'ania unamng'ang'ania ng'ang'ania nini sasa?
Oa sikia, oa wewe sikia. Oa wewe unanielekeza
Weka kimya.
Mimi
mimi?
Hicho watu weka kimya, wewe
nakuelekeza,
Oa.
usike.
yani wewe kama blaza yangu mimi nakuelekeza, lazima
Usikia?
Baridi, baridi.
nikuelekeze.
Kaa kimya.
Wewe si unanielekeza mimi?
Mimi nakuelekeza.
Baridi. Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje labda kwanza?
Sasa tunatakaje? Wewe ndo tunakusikiliza, wewe unatakaje?
Wewe mdogo wetu unasema natakaje mimi?
Unatakaje?
Wewe mshamba unasema mimi natakaje? Oa baridi, duara.
Oa duara
Wewe si unayaweza?
Mimi naweza ndio.
Baridi.
Hapo kati kama unaweza bado poa.
Duara, oa, chola duara.
Kwa sababu mimi nakuelekeza kama blaza wangu.
Oa sogea huko, kaa huko. Wewe unasemaje?
Mimi nakuelekeza kama blaza wangu.
Wewe unasemaje?
Mimi nakuelekeza kama blaza wangu. Pale chula anazingua.
Oa babu, oa wewe. Oa, umesikia?
Mimi na yule chula sio ni wache kama alivyo.
Wewe Eliza mwache kama alivyo.
Yule chula anazingua.
Kibaya zaidi wewe haukuwepo. Ndipo mwalimu mkuu alipochukua uamuzi wa kuwafukuza wanafunzi shuleni bila kukushirikisha. Aya, mwalimu wangu, mimi nimetumwa, nikipata mwingine nakuletea.
Bad Buddha. Mimi nina roho mbaya. Alafu mimi sichezewi kizembezembe. Mimi naweza nikafanya tukio mpaka majirani wakakimbia, unajua? Na mimi utakuwa unajua huyu teacher anaishi wapi sasa hivi.
Za saa hizi
Karibu kijana, nikusaidie nini?
nimeelekezwa kwamba maeneo haya kuna mganga. Na maana mganga ndio wewe.
Mimi ndo mganga. Tatizo lenu nyie mmezoea waganga wanaopiga piga kelele. Mimi sipigi kelele na tiba zangu ni za uhakika. Sema shida yako.
Sijui anapoishi.
Unataka kujua roho yangu ikoje? Unataka nikufanyie tukio ambalo hata hao kunguru wanaolia juu wenyewe waseme huyu jamaa ana roho mbaya. Sasa sikia. Nakuuliza kwa mara ya pili. Huyu mwalimu anaishi wapi?
Sijui anapoishi.
Oya, huyu hajui kweli. Kwa sababu huyu kipikipiki posta angekuwa anajua angesema.
Kweli boss.
Yeah. Relax.
Sawa boss.
Sasa sikia. Issue ile kuwepo kubwa ambayo hapa nataka nikwambie wewe ni kwamba hivi nahitaji unipelelezee mbea wangu kuanzia sasa hivi, wewe ndio mbea wangu, unipelelezee nijue yule mwalimu anakaa wapi. Eh?
Lakini
Kimya. Napoongea mimi wewe hutaki kuongea. Tembea! Kipikipiki posta. Afu nikiwa naongea wewe hutaki kuongea.
Ah, Mimi natafuta dawa. Dawa ya kumdhibiti mchawi. Na nimeelekezwa kwa kwamba unaweza ukanisaidia.
Dawa ya kumdhibiti mchawi? Ah, shaelewa. Bei yake 300,000, unayo?
Sawa, nitatoa.
Safi sana. Hiyo kazi ndogo kwangu. Nitakupa majivu. Na hayo majivu utamtafuta huyo mchawi popote pale alipo. Ukimpulizia tu hayo majivu, atakuwa kukuogopa siku zote za maisha yake.
Mdogo wangu, hawa ndo miamba, sio nyinyi maniu hamna kitu. Mimi na wewe hatuchekani, JC na wewe hapa hamna kitu.
Sasa unakumbuka mkeka wangu wiki iliyopita, huyu si ndio alonipigia alonigia mimi ile hela?
Upi?
Huo huo, huyu timu hii hapo.
Acha zako bwana. Wewe vipi wewe?
Sasa tena bwana, nilikuwa nataka nikwambie.
Ndugu yangu.
Hapa kilichonileta hapa leo nilikuwa nataka nikupe taarifa kwamba kesho na ratiba kuondoka. Bidi nirudi nyumbani kwa sababu na shughuli zangu kule nimeacha, hususan biashara zangu zile zinaendelea, mimi nakuwa na pwaya. Kwa hiyo naona kesho itabidi niende tu.
Sasa kesho unaondokaje na wakati unajua kabisa mambo mimi sijaweka sawa? Ndio tulikuwa tunapambana pambana hapa ili kusudi upate nauli uondoke, na unajua kule kwetu hawezi kutumia nauli muda huu.
Hilo sio na shaka nalo. Hapa mjini kaka.
Ndio mjini.
Swala nauli nisikuumize akili wewe ndugu yangu. Mimi nauli nayo, kila kitu kipo fresh. Ndio maana nikapanga safari kwamba kesho naondoka.
Sasa nauli umeipata wapi na wakati wewe huku ni mgeni?
Ndio nikwambia, unakumbuka siku ile tukakutana na teacher yule, mkawa na matatizo yake, anaelezea kuhusu huyo binti anayemchanganya. Sidhani kama yeye ni shida sana inaweza kukusumbua. Dawa mchawi sio kumuogopa, bali dawa mchawi ni kumfanya mchawi akuogope yeye. Na mimi nina njia ya kufanya huyo mchawi akuogope wewe.
Ah, yule teacher anaosumbuliwa na binti mchawi Shani.
Ehe. Sasa ile kwangu mimi nilitumia kama fursa kupata nauli.
Shani! Shani, Shani, Shani! Mtoto mdogo. Mbwembwe zote hatimaye nimekupata bwana. Eh? Unajua bwana, wewe ulichokuja kugundua kumbe ni mtu mdogo sana. Ila sema tu mbwembwe ndo zinakufanya unaonekana mkubwa. Mbwembwe hizi za kuning'inia juu ya miti, kukaa makaburini ndo unajifanya uonekane mkubwa. Lakini sasa nikwambie, mimi nilikuwa sikuogopi. Ila tu nilikuwa nakuheshimu tu kama mwanafunzi wangu. Lakini kwa sasa ulijifaragua ukajifanya wewe ni mwamba, wewe ndo kila kitu. Ndio maana akaamua sasa na mimi nikuonyeshe. Shani, mwanafunzi mchawi. Hai. Sasa leo nina dawa yako bana. Leo nataka nikuonyeshe kwamba na mimi ni mtu mzito, ni mtu mkubwa. Kwa sababu eti ananitisha. Acha bwana Shani.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe huyo mganga sio mtaalamu, wote ni sio ukweli, ulimpanga tu.
Ndio ipo hivyo.
Na ulivyomwelekeza ticha aende kule kachukua dawa ambayo sio ya ukweli.
Sio kwa sasa wewe kaka, mimi na waganga wapi na wapi? Oh, unanijua mimi toka kitambo. Na issue kama hizo wapi na wapi?
Sasa itakuwaje sasa ticha akija kugundua ndugu yangu? Utasababishia matatizo.
Ah, hilo mimi sijui hilo. Mimi nishapata nauli naondoka. Hilo wewe utajua wewe utafanyaje. Otherwise tu nitakuachia kidogo cha kukusaidia chochote kile, mimi nitaenda. Utajua wewe utamalizana naye vipi. Ila mimi nitamaliza. Okay, mwambie tu, mwambie bwana yule mimi ndugu yangu aliondoka tu hapa, hata sikuelewa alipo. Hata kuniaga hajaniaga.
Leo nina dawa yako na wala sikuogopi. Sasa ngoja nikuonyeshe. Imeisha.